Mtenga kwa taarifa hiyo. Mkuu wa wilaya ya Ilala Sophia Mjema amewataka wasimamizi wa sekta ya elimu wilayani humo kuhakikisha kwamba shule zote mpya na hata zile za zamani zinapata madawati haraka iwezekanavyo ili kuweza kuboresha sekta ya elimu wilayani humo. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza katika hafla ya kupokea madawati 200 yenye thamani ya shilingi milioni 22 yaliyotolewa na kampuni ya vinywaji baridi ya SBC Tanzania Limited kwa shule ya msingi Gogo iliyopo eneo la Chanika jijini Dar es Salaam, mkuu huyo wa wilaya amesema elimu bora inatokana na mazingira bora ya kusomea, hivyo msaada huo utawaongezea morali wanafunzi wa shule hiyo. Ameipongeza kampuni hiyo kupitia kwa afisa mtendaji mkuu wake Bwana Avinash Shaha na kuunga mkono juhudi za serikali katika kuinua sekta ya elimu kwa kuamini kuwa mazingira bora ya elimu ndiyo msingi wa maendeleo ya taifa.
Jimbo hili la Ukonga, watoto wale ambao hawajapata madawati na katika shule zetu mpya hizi, tuhakikishe wote hawa wamepata madawati na wanasoma, kwa sababu Mheshimiwa Rais wetu John Pombe Magufuli amelianzisha hili na ameliona, na yeye kwa sababu hiyo tumesema kwamba hatutaacha hata shule moja, hatutaacha hata darasa moja.
Students are the future of the any society, whether it's a Tanzania or any country. So we need to provide them a good environment, sitting arrangement, so that teachers can teach them well and students are encouraged to come to the school, not sit at home.
Leo tumeitikia wito wa Rais John Pombe Magufuli kuhusu madawati kwa shule. Kwa hiyo leo tumekuja hapa shule ya Gogo, manispaa ya Ilala, tumekabidhi madawati 200.
Naye mkuu wa shule ya msingi Gogo iliyopokea madawati hayo amesema msaada huo utawezesha wanafunzi zaidi ya 600 kukaa kwenye madawati na kuahidi kwamba ofisi yake itahakikisha yanadumu ili kuwasaidia watoto wengine.
Msaada huu wa madawati 200 utatuwezesha kuweka katika vyumba vinane vya madarasa ambapo jumla ya wanafunzi 600 watanufaika na msaada huu, na hivyo tunawashukuru sana SBC Tanzania Limited.
Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, Upendo Msuya, Channel 10.
Wananchi wa mtaa wa